Hili.
How to trust God when things are not going well.
Ani jinsi ya kumwabudia kumwaminia Mungu wakati kuna changamoto.
Praise the Lord.
Amina.
How do you trust God when things are not going well?
Unamwamini aje Mungu wakati kuna changamoto?
Praise the Lord.
Amina.
You as individual, examine yourself.
Wewe kibinafsi, wewe jichunguze, wewe jiangalie, wewe jiulize maswali tofauti tofauti.
Examine yourself. Ask yourself different questions. How do you trust in God
Waaminiaje Mungu wakati kuna matatizo?
when things are becoming worse in your life?
Wakati mambo yanaenda kuwa mabaya kwa mabaya.
I don't know if someone is getting what I'm trying to speak.
Sijui kama unaelewa kile ambacho nazungumzia.
Have you started examining how you trust in God when things are getting worse?
Wewe umeanza kujichunguza wakati unamwamini Mungu wakati mambo yamekuwa changamoto.
I think when I'm saying this verse or this topic,
Wakati nazungumzia hii agenda hii,
I think you have started examining how do you trust in God when things are becoming worse.
ninaamini ya kwamba unajiangalia vile huwa unamwaminia Mungu wakati mambo yako katika hali ngumu.
Don't wait for me to tell you how do you trust in God.
Usingoje nikuwaulize ama nikuambie vile unamwamini wakati kuna changamoto.
Because when things are coming worse in your life,
Wakati mambo yanaendelea kuwa mabaya zaidi kwa maisha yako,
you as individual, I think you have some obligations.
wewe kama mtu binafsi uko na jambo la kufanya.
Now, this my topic is just like a guidance to you.
Sasa hapa tu ni njia ya kukuelekeza.
I have not come to tell you how do you trust God when things are becoming worse.
Sijakuja kukuambia unamwaminije Mungu wakati kuna magumu.
Because you yourself as individual, you have seen things are becoming worse in your life.
Wewe mwenyewe umeshashuhudia mambo yakiwa magumu kwa maisha yako.
How do you overcome this temptation? Praise the Lord.
Wewe ulishindaje haya yote?
I don't know if someone is getting what I'm speaking of.
Sijui kama unaelewa lengo hili.
I don't know if someone is getting what am I saying.
Sijui kama unaelewa lengo hili.
How do you trust God when things are becoming worse in your life?
Unamwaminije Mungu wakati kuna hali hatari?
Can you examine what I'm saying? Praise the Lord.
Wewe jichunguze na ukajiwekee katika hali fulani, kama unaelewa kile ambacho nazungumzia.
Is someone getting what I'm saying? Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
How do you trust God when things are becoming worse?
Wewe unaamini aje Mungu wakati mambo ni hatari?
Praise the Lord.
Amen.
Do you go to seek for solutions?
Wewe unaenda ukitafuta maani suluhisho.
Do you go in a shrine and pray?
Wewe unaenda katika mambo ya uganga ukitafuta suluhisho.
Praise the Lord.
Amen.
I don't know how do you trust in God when things are becoming worse, my brother.
Sijui wamwaminije wakati kuna hatari.
Praise the Lord.
Amen.
How do you trust in God when things are becoming worse? Praise the Lord.
Wamwaminije Mungu wakati kuna magumu?
How I wish I can find somebody who trusts in God.
Ningetamani nipate mtu ambaye anamwamini Mungu
Can somebody just tell me, how do you trust in God when things are becoming worse?
na atueleze vile huwa anaamini Mungu wakati kuna magumu. Mtu tu mmoja atueleze.
Can I just hear from one person if you are together?
Tueleze tu vile huwa unaamini Mungu wakati wa magumu.
Because things are becoming worse in our life.
Kwa sababu mambo yanaendelea kuwa magumu katika maisha yetu.
And everybody asks God reasons how we overcome these temptations.
Na wengi wanauliza Mungu maswali vile watashinda majaribu haya.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuamini Mungu katika majaribu, jambo la kwanza ni hili,
Now to believe God in hardship, one thing is this one.
ni kuendelea kumwabudu
It is to continue worshiping.
katika hiyo hali ya ugumu,
And worshiping him in that wilderness.
na hiyo ndio maana Shadrach, Meshach na Abednego walisimama,
And that's why Shadrach, Abednego, they stood firm.
waliamini Mungu ambaye wanamwabudu.
They believed in the God they were worshiping.
Hiyo kitu ilifanya hata kama waliona tanuri la moto imeongezwa ukali mara 7 hawakuogopa.
Even if they saw the furnace of fire increased 7 times, they could not fear.
Kwa hivyo jambo muhimu ni ya kwamba chochote ama hali ngumu haifai kukutoa katika ibada.
The most important thing is the hardship should not remove you from worshiping.
Praise the Lord.
Amen.
That is a very, very genuine point.
Ani hiyo ni jawabu safi kabisa.
You know, we normal human beings of today,
Sisi kama wanadamu wa kawaida,
God is testing us different types of ways.
ani Mungu anatuona katika njia tofauti tofauti.
When things are now becoming worse in our life,
Wakati mambo ni hatari kwa maisha yetu,
is when we acknowledge the presence of God.
hapo ndipo tunaanza kutazamia Mungu.
Praise the Lord. I don't know how do you relate this thing.
Amen.
Is somebody getting what I'm trying to say?
Sijui kama unaelewa haya mambo nakueleza.
You know, the time you are facing challenges,
Wakati tunatazamia mambo magumu,
that is the time we feel there is somebody called God.
hapo ndio tunaanza kuuliza Mungu yuko wapi?
But the time I am smearing my bread with Blue Band,
Wakati ninakula mkate wangu na siagi ya asali,
I don't feel the presence of God.
Huo wakati bwana hakuna uwepo, ni siagi tu na asali.
Or I'm lying. Praise the Lord.
Hapo tu ni siagi.
This thing is true and it's very hurting me.
Hii ni jambo la ukweli.
You know, when someone is feeling good, if somebody wake up in a V8,
Wakati mtu anasikia vyema, mtu akiamuka katika gari la V8
he does not know somebody is walking with a torn slippers.
ani huyo mtu ajali mtu anayetembelea viatu aina ya akala.
Praise the Lord, brothers.
Amina.
Praise the Lord.
Amen.
I don't know somebody is getting what I'm saying. I don't know.
Sijui kama unaelewa kile ambacho nasema.
I wish you could pick one, only one voice. I don't want you to come out with whatever will speak until I finish.
Sijui vile unafaa useme, lakini wacha tu tuendelee.
But this is my prayer point today.
Lakini hili ni jambo langu la ombi.
Try to come out with one thing that will help you in the rest of your life today.
Jaribu kutoka na kitu ambacho kitakusaidia kwa maisha.
It will be very worse, or it will be very disappointing to me
Itakuwa mbaya zaidi. Ani jambo baya kwangu.
that I will speak 40 minutes.
Ani niongee kwa dakika 40.
Then you come out in here with nothing. I will chase you, my friend.
Na unatoka hapa bure, ni viboko utaambatana nao na kufukuzwa hapa.
Try to acknowledge only one, only, please, I beg, only one. Praise the Lord.
Lazima utoka hapa na kitu, na kama utoki na kitu ni viboko na kufukuzwa.
Because God will also ask us that I gave you message as my son to go and give them.
Because pia Mungu atatuuliza, nilikupatia ujumbe kama mtoto wangu, enda ukawapatie.
Then you want to come out here nothing. I will not allow, my friend.
Alafu toka hapa bure, hauwezi ukaruhusiwa.
I want to go step by step with all means, with all languages until you get what I'm saying.
Nataka kuenda vitengo na vitengo ili ukapate kuelewa.
Praise the Lord. Because I'm not ready during the judgment day
Ani siko tayari siku ya hukumu Mungu anaponiuliza.
that God will ask me, 2026,
Ani mwaka 2006, 26, ani mwezi wa 3, ani tarehe 8 nilikupatia ujumbe, enda ukawapatie.
March, date 8, I give you message to go and pass to them. But none listen, none get what I give you to teach them.
Na hakuna mtu aliyepata ujumbe ule.
I have explained myself. I don't have time to answer those questions.
Mimi siko tayari kuuliza hayo maswali na Mungu.
I want you to get what I'm speaking, please.
Nataka ukapate kuelewa ujumbe huu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
How to trust God when things are becoming worse.
Jinsi ya kumwaminia Mungu katika hali hatari.
Number one, for you to trust in God,
Ani ya kwanza, je, unamwaminia Mungu?
it requires some things here.
Ani inataka kitu cha hukumu kabisa.
Number one, it requires faith.
Ani inahitaji imani.
Someone is getting what I've said.
Hapo naona unaanza kuelewa.
Does it, what have I said? It requires what, number one?
Ani ya kwanza, unajua kile nimesema.
Can you share? What does it require, number one?
Cha kwanza kumwaminia Mungu tunahitaji nini?
So naona hata kuna mwenye msikiki nimesema.
Praise Jesus.
Mtanipata shida na Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Give me the time, brother. Number one, it's require what? It Imani, very nice.
Imani.
So, number one, it requires faith. Praise the Lord.
The first one, it requires faith.
That's why God is telling us that whoever have faith, when things have started coming worse in your life,
Na Mungu anatuambia yule ambaye ako na imani, mambo yanapokuwa hatari maishani mwako,
so long as you have faith in God, so long as you have faith in Him, let us look at the story of Job.
kama tuko na imani kwa Mungu, mradi tuko na imani kwa Mungu. Wacha tuangalie hadithi ya Ayubu.
Job has got strong faith in God.
Na Ayubu alikuwa na imani kamili kwa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
He has got faith in God.
Alikuwa na imani kamili kwa Mungu.
Even things have got coming tough in his life,
Hata mambo yanapozidi kuwa hatari,
he only knew one man that can help him.
alijua tu mwanaume mmoja anaweza kumsaidia na akamtambua Mungu.
And he only acknowledged God. That's why even her wife tell him that can you abuse this your God so that we can live a good life?
Ndio maana hata mke wake akamwambia, je, laani Mungu ufe ili tukaishi maisha mema.
I'm happy with Job.
Ani kuna furaha na Ayubu.
Job tell her wife, I will slap you, don't joke with my God.
Ayubu akamwambia Mungu, nitakunyorosha makofi zaidi ukicheza na Mungu wangu.
Sometimes we need to be serious, brothers.
Kuna wakati tunafaa kuwa zaidi katika ukweli,
Let us have faith so that we can trust this our God.
tuwe na imani tukamwaminie Mungu.
When things are becoming worse, I want to tell you today, don't worry.
Wakati mambo yanakuwa hatari, wacha nikwambie usijali tu, lakini kuwa na imani.
Have faith. Say to yourself, it is just for a period of time.
Ajiambie, ani kwa muda tu, ni kwa muda tu.
It is just for a period of time. You know, when someone looks you today,
Wakati mtu Leo,
he think this is you even before.
anakuona kwamba wewe ni hivi tu vile ulivyokuwa hapo kitambo.
He will never, never know that there was that time you're passing different type of challenges.
Hawezi kujua kwamba kuna wakati ulipitia mambo magumu.
Tell them you had faith in God.
Ani kuwa na imani kwa Mungu.
Praise the Lord.
Amen.
Can someone open the book of Hebrews 11, chapter 11, verse 1?
Fungua kitabu cha Waebrania mulango ni wa 11 kuanzia pale.
Praise the Lord, brothers.
Amina.
We need to have trust in faith.
Lazima tukawe na imani kwa Mungu.
Trusting in God requires faith, brothers.
Ani kuaminia Mungu lazima imani kwanza.
Minus faith.
Bila imani,
Even Bible is recorded very well that faith without action is dead.
ani imani bila matendo ni bure.
Now, how does your actions go together with faith?
Je, matendo yako na imani vyaambatanaje?
If someone is there, kindly can you read?
Kama uko pale Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza, anza kutangaza Injili.
Waibrania 11 kuanzia penyewe, maandiko yanasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Praise the Lord.
Amen.
We are being told that faith is hoping for what we do not see. Praise the Lord.
Ani imani ni kuaminia mambo usiyoyaona.
If I may ask, if God could show Job how his future will be,
Kama naweza uliza, kama Mungu aliona Ayubu yaani mambo yake ya kesho angelikuwa,
could Job proceed trusting in God?
je, Ayubu angeendelea kumwaminia Mungu?
Praise the Lord.
Amen.
If you today, God can show you your future, how your future will it be?
Kama wewe siku ya leo Mungu anaweza kuonyesha maisha yako ya usoni vile atakuwa.
I am 100% sure nobody will come to church.
Najua ya kwamba kuna baadhi yetu hatutaingia kanisani.
Or am I lying?
Ama ninadanganya?
Even me today, if God can show me that my future will be like this,
Kama Mungu anaweza kunionyesha maisha yangu ya usoni atakuwa hivi,
I could not have time coming to church.
Ni sitakuwa na muda hata wa kuingia hekaluni.
You cannot come because you already know how your tomorrow will be.
Because hautakuja tayari wajua kesho yako iko ipi.
But because of faith, we need to trust in God.
Kwa sababu ya imani tunafaa kuendelea kumwamini.
Praise the Lord.
Amen.
Number two, how trusting God requires what it requires.
Cha pili sasa,
Number two, it requires change. Praise the Lord. Change.
mabadiliko.
Yeah.
Inahitaji mabadiliko.
Praise the Lord.
Amina.
Now you have to change you as individual.
Lazima ukabadilishe fikira zako.
When things are start becoming worse in your life,
Wakati mambo yanaendelea kuwa mabaya zaidi,
when temptations are trying to test you,
wakati majaribu yanakuvamia,
when things are becoming very difficult,
wakati mambo yanazidi kuwa magumu,
when solutions are starting sinking in your life,
wakati suluhisho zinaanza kuzama katika maisha yako, unamuuliza tu Mungu neno moja, ani ukabadilike ama ukatae kubadilika, ni chaguo lako.
you only ask God one way. Either you change or you don't change. It's your choice. Praise the Lord. When things are becoming difficult in your life,
Wakati mambo yanaendelea kuwa magumu kwa maisha yako, wewe unaweza amua kubadilika umfuate Mungu,
either you change, you follow God, or you change, you go to your work normal duties.
ama ukatae uingie kwa uasi na uangamie.
Praise the Lord.
Amina.
Me personally, I changed.
Mimi mwenyewe lazima nibadilike.
When things were coming worse into my life,
Wakati mambo yalikuwa magumu kwa maisha yangu, nilikaa chini nikajisema kwamba bila mabadiliko,
I sat down. I said, minus change. Things will just remain the way it was.
ani mambo yatasalia vile yalivyo.
Minus change.
Bila mabadiliko,
I don't know where my life could be today.
sijui maisha yangu yangekuwa vipi leo,
But I first changed myself.
lakini kwanza nikajibadilisha mimi.
You know, there is something that always come to me.
Ani kuna kitu huwa kinanikujia,
You know, there is a difference between a student
ani kuna tofauti, ani kuna tofauti ya mwanafunzi
who is going to school by his wish
ambaye anaenda kwa shule na matamanio yake,
and with a student who is going to the school because of his parent.
na huyu mwanafunzi anaenda shuleni kwa sababu ya kusukumwa na wazazi.
Is someone getting what I'm saying?
Unaelewa kuna vitu hapa viwili, kuna tofauti.
There is a difference between someone coming to church because my husband is going to church
Naenda kanisani kwa sababu mume wangu anaenda,
and with a person that I'm going to church me as Eric.
na kuna mtu tena naenda kanisani kama mimi mwinjilisti gospel.
Is someone trying to get what I'm trying to figure out?
Sijui kama unaelewa hapa.
Praise the Lord.
Amina.
When you change, when you acknowledge to change,
Wakati unakubali kubadilishwa,
you need to change Genuinely.
Yaani kubadilishwa kamili.
Praise the Lord.
Amina.
You know, when I decided, I look to use example with I.
Yaani napenda kujitumia mimi mwenyewe.
When I decided to change,
Wakati niliamua kubadilika,
I've rope, I've reaped.
Yaani mimi nimeweza kupata kitu.
I asked myself one day, if I could remain the way I was last year or some years back,
Nikajiuliza, kama ningesalia miaka zote nilizokuwa hivyo, ningelikuwa wapi?
where could I be? Then I look those my friends.
Nikaangalia marafiki zangu.
When those days,
Yaani huo wakati, wakati tulikuwa tunatembea pamoja, yaani tulifikiri ya kwamba hii dunia tunaimiliki.
when we were walking, we feel the earth was ours. Praise the Lord.
Amina.
When it was Sunday like this evening,
Yaani ingekuwa wakati wa jioni,
as we look, we like to go to that our market ring.
yaani tungeenda pale katika soko letu la Ringa.
We always used to go at 4 p.m.
Yaani tungeingia pale masaa ya alfajiri, hii masaa ya jioni jioni hivi.
That was our time.
Huo ndio ulikuwa wakati wetu.
My friend, I don't know how Satan is working.
Yaani sijui vile shetani alikuwa anatutumia.
That time we could not lack money.
Yaani wakati tungeingiza pesa,
The whole week, my friend, we have money.
yaani wiki yote pesa iko kwa mfuko.
So that us on Saturday, on Sunday morning, we used to rush to the market.
Yaani Jumapili asubuhi, yaani tunakimbia pale katika soko letu.
So that we working hard so that we look for the outfits, the new look.
Yaani tutafute mavazi yametokea mapya ya kisasa.
Nyinyi hamjui kuchapa luku, wacha niwaambie.
My friend, you don't know how to put on one, how to dress.
Nilikuwa nanyuma kitu kingine hapo, msichana akiona naanguka tu.
When we were wearing, if a girl can see you, it just fall down.
It is not, it is serious. I'm telling the truth.
It is very serious na tunakwambia ukweli.
Me with my brother Safan.
Yaani mimi na kijana ndugu yetu Stefan,
So when it come in the evening, we're going at 4 p.m. there.
hapo jioni tunaingia masaa ya jioni jioni.
It's now we are entering the ring.
Sasa sisi wenyewe ndio tunaingia katika ile soko.
We were having two clubs.
Yaani tulikuwa pale na vilabu viwili.
We were going to the forest,
Yaani tulikuwa tunaenda kwa ile ya mbali.
so that way we cannot meet anybody who can know us and pass information back to the parents.
Yaani tulikuwa tunaenda mahali mafichoni, mahali penye hatuwezi tambulika.
So we were going there first.
Tulikuwa tunaenda hapo kwanza.
We went in like kitu saa moja hivi ya jioni.
Now we enter there at around 7 p.m.
We fit ourselves with alcohols.
Now sasa, pale tunaanza kujivijari na pombe.
My friend, we tulichapa luku.
My friend, we are wearing what? It's not a joke.
When you enter there, those ladies know how to welcome people, I'm telling you, my friend.
When you enter in that club, hata mpaka wale wahuduma wenyewe wanakukaribisha vizuri.
No, we were unique.
Yaani tulikuwa watu tofauti bwana.
When we enter there, we always like to sit music, then us.
Tukiingia pale, yaani muziki hapa na sisi wenyewe hapa.
Speaker. Then we surround that table.
Na tunazingira ile meza.
Because we had a lot of money was not problem.
Pesa haikukuwa shida.
God was giving us money.
Yaani pesa ilikuwa inapatikana bwana.
Reaching Sunday. Reaching on Sunday, we were very rich, my friend. I'm not lying.
Ikifika Jumapili pesa iko.
Kazi ilikuwa inakuja kama kitu ingine.
The work was coming like nothing else.
Hey. Praise the Lord.
Praise Jesus.
Now when we enter there, we fill our table with alcohols.
Wakati tumeingia pale sasa tunajaza meza yetu na aina yote ya pombe.
Now ladies could just come.
Sasa wanawake wenyewe wanaanza kujileta.
They were dancing seductively.
Yaani wanacheza katika ile njia ya kutuvutia katika hali ya kingono.
Then now we feel that now we are men.
Sasa hapo tunaona kwamba ndio wanaume wenyewe sisi.
That one we are in Club A.
Hapo tuko katika ile klabu ya kwanza.
Then from 8, 8, 8, 8,
Ikifika pale katika masaa ya saa 2 hivi,
we leave those people themselves.
tena tunahama tunaelekea kwingine.
Then we go to another restaurant.
Tunaenda mahali kwingine.
They also were, my friend, those days.
Na kuambia hizo wakati
Then what made me to change myself is this.
kile ambacho kilinifanya sasa nikabadilike.
That day, we drank until at 10.
Yaani kuna siku yaani tulikunywa mpaka saa 4.
Even I don't know where home was.
Hata sikuwa najua vile nilivyo.
This my friend gave me a boda.
Yaani kuna mtu alinipatia bodaboda sasa.
They take me close to our home.
Wakanipeleka karibu na kwetu.
My friend, alcohol is very, this my knees.
Yaani haya magoti.
This my knees were very heavy.
Yaani magoti haya yalikuwa mazito.
I was just walking, but to make matter worse, I take an alcohol with only maize. Nilivunjiwa tu maize. It is a true story, brothers. God,
Nawaambia hadithi za kweli.
I'm not entertaining. I'm telling the truth to you so that you can know where God can change somebody.
Na kuambia ukweli ujue mahali Mungu anaweza badilisha mtu.
If it is a matter of women, ladies,
Kama ni mambo ya wanawake kufyeka tu, My friend, we could slash them.
Nilifyeka kwa ukweli. Praise the Lord.
We could drill them, my friend.
I'm just saying the truth so that God can change somebody from my story.
Na kuambia ukweli ndio ukaelewa ya kwamba unaweza badilishwa.
Now, the reason why I leave alcohol, brothers,
Sasa kile kilichonifanya nikajitenga na pombe,
that day I come back at home after the brothers dropped me there.
baada ya ule bodaboda kunileta sasa.
So I arrive at home. I struggle until I find the way home.
Sasa nikajipenyeza mpaka nikafika nyumbani.
When reaching at home, I find our third born.
Nikufika nikapata kijana wetu watatu.
He was still reading.
Alikuwa bado, alikuwa bado anasoma.
Anasoma. So me, I enter just straight to my bed.
Sasa nikaingia kitandani mwangu.
My friend.
Sasa ndugu yangu, rafiki yangu,
So maize, nguvu ya mahindi iliisha.
now the power of the maize has gone.
Nilitapika pombe zote pew.
Now I could vomit all the alcohol.
Then the smell of the alcohol
Now sasa ile harufu ya pombe,
made that my brother could not confit himself with the atmosphere.
nikafanya ndugu yangu kunitoroka sasa.
So he went and called my parents to come and see what is happening to me.
Akaenda kuleta wazazi waje washuhudie kile ambacho anaona.
When they came, I was just hearing like a nightmare.
Wakati walikuja ilikuwa tu ni kama ndoto.
I was just hearing like I could not even acknowledge them because I was not in my absence.
Hata singeweza kuwatambua kwa sababu sikukuwa katika mawazo yangu.
I was just told that my parents cried all night.
Nilikuwa ninaambiwa tu. Ni wazazi wangu wakalia usiku mzima.
Then the following day, my parents were against me like a dog.
Siku iliyofuata, ni wazazi wangu wakuwa kinyume na mimi kama umbwa.
They denied me food 1 week. I was eating like a parasite.
Ni walininyima chakula wiki mzima, nilikuwa nakula kama mnyama wa kutegemea kwa mwingine.
Me, if I could eat, I was holding on to my friend while I was working.
Kama ningelikula ningeenda kwa rafiki yangu aliyefanya kazi.
When our mother brought out some food, I will eat.
Wakati chakula kinaletwa hapo ndio ningekula.
And that is lunchtime, only lunch.
Wakati wa chakula cha mankuli peke yake.
Then I was also going back to my house at dark. I don't want to go early because my parents will chase me away.
Tena ninarudi usiku, sitaki niende mapema kwa sababu ya kufukuzwa na wazazi.
Then I started being idle.
Sasa nikaanza kuwa tu mtu tu bure bure kabisa.
Those people were very harsh. They never want to talk to me.
Watu walikuwa wamenigeukia wakali kabisa.
Even to reach a point, my dad come and say, I don't want this son to cook for me
Hata baba yangu akakuja akasema, hata sitaki huyu kijana anipikie.
because he can't even pour my food into alcohol.
Hata anaweza weka pombe kwa chakula changu.
Now I come and ask myself a question.
Nikakuja sasa kuanza kujiuliza,
If my grandmother is not taking alcohol,
kama yule nyanya yangu hatumii pombe.
and also asked, if my grandmother never tasted alcohol,
Na tena nikauliza, hata kama nyanya yangu hakuwahi tumia pombe.
and also asked myself, if my dad person does not even take alcohol,
Na nikajiuliza tena, hata kama baba yangu mwenyewe hatumii.
I ask myself, my mother does not take alcohol, then why do I want to come with this bad habit?
Nikajiuliza, mama yangu hatumii pombe. Sasa mimi natoa hapi hii tabia ya upumbavu.
You know what was giving her head well? I was the firstborn.
Yaani kile ambacho kilikuwa mbaya sana, mimi ndiye nilikuwa mzaliwa wa kwanza.
Then I was asking, my dad also always used to tell me, lead like a firstborn.
Mama alikuwa akiniambia,
Can you be like a good example of this, your followers?
elekeza watu kama mzaliwa wa kwanza.
My friends, I have burden in my head.
Nilikuwa na uzito kichwani mwangu, kitu kikanijia.
So something came to me that if the negligence has also entered,
Hata kama ule uasi umeniingia, sasa nitaenda wapi?
now where should I go? I can acknowledge there is a day that I decided to myself,
Kuna siku nikajiamulia,
but I take myself out.
heri nikajiondoe mimi mwenyewe.
So, my friend, to lose is very difficult.
Kuambia kupotea ni ngumu.
So I decided that I'm going to lose.
Sasa nikasema wacha niangamie nipotee katika boma.
I'm going to disappear away from the home. I just started walking, walking, walking. I even walking 2 kilometers.
Kaanza kutembea tu.
I say I'm joking.
Nilipotembea kilomita 10 na kilomita 2.
To disappear is not easy. It is not easy.
Kupotea sio rahisi vile unafikiria.
I say to myself, kumbe God was also talking to me.
Nikaamua kwamba Mungu alikuwa akiniongelesha.
God told me that I will make you a better person.
Mungu akaniambia nitakubadilisha ukawe mtu mwema.
And God saw me a vision that my life will never remain the same.
Na Mungu akanionyesha maono ya kwamba maisha yangu hayatasalia vile.
Then I came back.
Sasa nikarejea, nikajiambia sasa Mungu imefika mwisho.
Then I said to myself, God, it is enough. God, it is enough. I have to change.
Imefika mwisho. Sasa lazima nibadilike.
I have to change, and I will always spread your word.
Na lazima nibadilike na nitatangaza injili yako.
I'm not spreading the gospel of the God. Praise the Lord.
Sasa siku ya leo ninahubiri.
That I want to tell you today, there is no limitation.
Ana Hakuna kizuizi.
So long as you acknowledge God and you change,
Mradi ukakubali kutambulisha Mungu na ubadilishe mawazo yako mabaya, mambo yote yanawezekana.
everything is possible. Praise the Lord. So no problem with us human being
Hakuna shida na kibinadamu.
that whenever we do mistakes or whenever we pass through difficulties, we think that God does not want us.
Mahali ambapo tunafanyia makosa, wakati tunapitia hatari, tunaona ya kwamba Mungu hatutaki,
We think that we are not good to stand before people.
hatuoni ya kwamba tuko sawa kusimama mbele ya watu.
It is only change. Change positive.
Ni mabadiliko ya nia safi.
Praise the God.
Amen.
The third one,
Cha tatu sasa,
seeing the big picture, seeing the good vision.
ni kuona maono safi.
Praise the Lord.
Amina.
You should. Oh, I want to tell you that we always should try to have a big vision or big dreams.
Ni tunafaa kuwa na maono na ndoto nzuri.
There's somebody who said that
Kuna mtu aliyesema,
somebody has been coming to church more than 10 years.
mtu amekuja kanisani miaka 10
There is no change in his life.
lakini hana mabadiliko yoyote kwa maisha yake.
Praise the Lord.
Amen.
Do you think there is problem somewhere?
Je, unaona ya kwamba kuna shida mahali?
You come to church 5 years,
Unakuja kanisani miaka 5, miaka 6 kwa kanisa, miaka 10, lakini hakuna mabadiliko yoyote maishani mwako.
6 years you are now going to 10 years. There is no change in your life. Where is the problem?
Shida nini?
Is the problem with your pastor?
Shida ni mchungaji wako?
Is the problem it is you as individual?
Shida ni wewe mwenyewe kibinafsi.
Ask yourself.
Jiulize, umekuwa kanisani miaka 10, hakuna mabadiliko yote ya kiroho ndani ya maisha yako.
You have been to church 10 years, but there is no any change in your life. Who is bad?
Hapo shida ni nini?
Praise the Lord. It is you or it is me who have not decided to worship God in the way that is needed.
Bwana Yesu. Ni wewe na mimi ambao hatuko tayari kuabudu Mungu katika njia anayoitaka.
Praise the Lord.
Amen.
That's why we'll find a certain student,
Ndio maana utapata mwanafunzi mmoja
he will be going to school, he will be keeping on repeating the same class even 5 years,
ataenda kwa shule, lakini akirudia darasa moja hata miaka 5,
but will maintain the same grade.
na atabakia pale katika lile somo hivyo hivyo.
Praise the Lord.
Amen.
Because of similarity.
Kwa sababu ya kuchukua mambo kikawaida,
These things called similarity in the church
mambo ya kuzoeana na kuchukua mambo kawaida haiwezi ukatupeleka mahali.
will not take us anywhere. Praise the Lord. We need us to be serious,
Lazima tukae watu makinifu
especially when it comes in terms of prayer.
wakati wa maombi, lazima tuwe makinifu.
We need to be serious. Me as in, I like to use with me,
Mimi mwenyewe napenda kujitumia kama mfano.
because if somebody is saying we don't go with we.
Sisemi ya kwamba wewe, lakini ni mimi.
Talk to yourself, me as individual.
Wewe mwenyewe kibinafsi jiongeleshe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu.
Me, when I decided to change my life,
Wakati niliamua kubadilisha maisha yangu,
then I dedicate myself to God.
nikajitoa kwa Mungu.
I said, God, now take control over my life.
Mungu chukua maisha yangu yote.
God, take it control over my life.
Mungu akachukua maisha yangu.
So long as you change positive,
Au mradi tu ubadilike katika nia safi na ukamwaminie Mungu,
then you trust in God, people will never acknowledge that is you.
ya kwamba watu hawataweza kukubali ni wewe uliyekuwa hapo awali.
Whenever God spotted you in the midst of people,
Wakati Mungu alikuchagua katikati ya watu, Mungu atakutumia zaidi.
God will use you. Praise the Lord. I will close with this verse in the book of Psalms chapter 18,
Nataka tumalizie katika kitabu cha Zaburi 18.
18, 18 to 20.
Ni Zaburi sura ya 18, 18 mpaka 20. Zaburi 18 kuanzia 18 mpaka 20.
Is someone there?
Kama kuna mtu amefika akaweza kusoma neno hilo.
Yes, Zaburi 18, 18 hadi 20. Biblia inasema, walinikabili siku ya msiba wangu, lakini Bwana alikuwa tegemeo langu. Akanitoa akanipeleka panapo nafasi. Aliniponya kwa kuwa alipendezwa nami. Bwana alinitendea sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu akanilipa.
Praise the Lord. The Bible is saying us very, very well that when I was in trouble, they attacked me. Praise the Lord.
When we are in trouble, people will attack you.
Wakati uko katika shida, watu watakuvamia.
And this is the time your enemy will get power unto you.
Huu ndio wakati ambapo adui wako atapata nguvu.
They will use all tricks to attack you.
Watatumia mbinu zote kukuvamia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But I want to tell you today, when your enemy is attacking you,
Nataka nikuhakikishie, wakati adui wako anakuvamia,
there is only one person who will fight for you.
kuna mtu mmoja atakayepigania, ani Mungu peke yake.
That is only our God. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And it's continually saying, but the Lord protected me against them. Praise the Lord.
Lakini Mungu akanizuia dhidi yao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God will always be in the battle for you. Praise the Lord.
Mungu atakupigania.
We need not to hurry in this life,
Haihitaji ukakimbizana na maisha.
because God is always there for us in the beginning.
Mungu ako pale kushughulikia maisha yetu.
Praise the Lord.
Amen.
It continues saying, He helped me out of danger.
Akanisaidia kutoka katika hatarini.
When I was seizing in alcohol,
Yaani wakati nilikuwa nimezama katika vinywaji wa pombe, akanitoa katika ule unywaji wa pombe.
He helped me out of danger. Praise the Lord. Then he continues saying, He saved me because He was pleased with me.
Aliniokoa kwa sababu alinifurahia.
Very powerful. Praise the Lord. When God sees something in you,
Wakati Mungu ametazama kitu kizuri ndani yako,
God will not wait, or God will not see you be getting lost.
yaani Mungu hataona ya kwamba unaenda kupotea.
God will use all ways, all kind of mechanical ways,
Mungu anatumia mbinu zote ili akakuokoe,
so that He can save you. Because He has got, He know good thing that you own for Him.
kwa sababu anajua mambo mema ambayo amekuwekea.
Praise the Lord.
Amen.
The Lord rewards me because I do what is right.
Mungu ananipatia tuzo kwa sababu nafanya aliyo mema.
Praise the Lord.
Amina.
God will always reward you
Mungu ako tayari kukutuza
when whatever you do is right.
kama kile ambacho unafanya ni kizuri,
Not only rewarding you, but when you do things in darkness,
sio kwa kutuzwa tu. Wakati unafanya vitu katika giza,
then you feel yourself protected.
sasa unafikiri ya kwamba umelindwa,
Then you claim that I myself am born again, and whatever I do in darkness will not be reflected in light.
na unasema ya kwamba nimeokoka, na kile ambacho unafanya gizani hakitaonekana katika mwangaza.
That when you are cheating to yourself.
Hapo wajidanganya mwenyewe.
Praise the Lord.
Amina.
In continuous saying, He blessed me because I am innocent.
Anapoendelea ananibariki kwa sababu mimi sina hatia.
Praise the Lord.
Amen.
So long as you are innocent, God will bless you. Praise the Lord.
Kama hauna hatia, baraka lazima zikufuate.
So long as you stay positive, so long as you remain in prayers,
Kama uko na nia safi, kama utakaa katika maombi,
so long as you call God whenever problems come,
kama utaita Mungu wakati matatizo yanakuja,
we should not wait so that problem attack our life.
usingoje shida ikatuvamie.
Is that the time that we can get opportunity to go to God?
Huo ndio wakati ambao unamwendea Mungu.
Always let us try to be in a prayer point.
Lakini tukae katika hali ya maombi.
Whenever temptation tries to attack us,
Wakati majaribu yanatukujia,
they find us always in prayers.
yanatupata katika maombi.
But we should not be always be in waiting,
Lakini hatufai kuwa katika hali ya kungojea wakati majaribu yamekuja, sasa ndio tunaanza kumtafuta Mungu.
so that when the temptation has come, is when now we acknowledge God. We always need to acknowledge God in the times of crying, in the times of laughing also.
Tunafaa kumtambua Mungu wakati wa kulia na hata tena wakati wa kufurahia.
Praise the Lord.
Amen.
We need to acknowledge God every time and now and then.
Lazima tumtambue Mungu katika hali zote, na Mungu akawabariki katika jina la Yesu Kristo.
And may God bless you in Jesus' name.